Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Twananzala sauti tazituluka vinono. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, munasaba wa kikao hiki ni munasaba wa kheri, munasaba ambao ni wa kuunganisha familia, munasaba ambao ni wa kuijaza dunia, munasaba huu umeanza kutoka kwa baba yetu Adam alayhi salam. Baba yetu Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala kamuumba yeye mwenyewe kwa mkono wake, kakamilika mwanaume. Baada ya kukamilika, Allah subhanahu wa ta'ala kamuumbia mkewe ambaye ni Hawa, kamtoa katika mbavu ya upande wake wa kushoto, kamuumba mama Hawa. Lengo la kumuumba mama Hawa, Allah subhanahu wa ta'ala anataka waweze kuunga familia, lakini pia kuna kitu ambacho kinatafutwa muhimu katika hiyo familia. Familia haiwezi kuwa familia bila utulivu na amani, na amani na utulivu ina asbabu, iko na sababu zake katika maisha yetu ya kawaida. Nafikiri hata tukiwa hapa, chairman amezungumzia swala kama hilo kwa uchache kuhusiana na swala zima la amani. Hii amani huwa ina misingi, na hiyo misingi ndio ambayo misingi iliyojengewa katika maisha ya ndoa, kwamba iwapo misingi hiyo itapatikana, amani ya ndoa itafanyeje? Itapatikana. Ikitoweka, amani ya ndoa inafanyeje? Inatoweka. Lakini mwanzo, kabla niende kuzungumzia kugusia hii misingi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya ndoa ni alama ya utukufu wake na ukubwa wake. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama za utukufu wa Allah na rehma zake na utukufu wake na ukubwa wake ni kukuumbieni kutokana na nafsi zenu, na maana kutokana na sisi wenyewe, azwajan, wanawake, sawa, litaskunu ilaiha, lengo na madhumuni mupate utulivu, mupate sakina. Sakina ndio ambayo inaitwa utulivu. Neno hili sakina, litaskunu, neno sakina neno latokana neno sakana, yaskunu, maskana. Maskana ni sehemu yenye kupata utulivu. Kwa hiyo ukisikia maskani ni sehemu ambayo watu wanaenda kupata nini? Utulivu. Kwa hiyo hiyo maskani ambao watu wanaenda kupata utulivu wa nafsi zao, inahitajika maskani ya mwanaume iwe ni ndani ya nyumba yake, kwa sababu ndio lengo la mwanaume kuumbiwa nani? Mkewe. Ukija ukimwona mwanamke anaenda kutafuta maskani, jua nyumbani kumeharibika, akukaliki nyumbani, anatoka anaenda zake maskani ambao sio ya kisheria, anaiacha maskani ya nini? Ya kisheria. Kwa hivyo haya yote ni misingi ambayo sisi kama Waislamu tunafaa tuwe tunaijua ili iweze kujenga amani za nafsi zetu. Lengo la mwanadamu kupewa nafasi ya kuwa apate sakan, utulivu wa nafsi yake, ni kwa sababu aweze kutekeleza ibada ya Allah kwa utulivu na amani ya moyo wake. Kuna mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa mwanadamu, mambo ambayo ni vishawishi na hisia ambayo yuko nazo, zikikosekana njia ya kuzizuia hizo hisia, anaweza kumwasi nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mwanadamu kaumbwa na shahawa. Mwenyezi Mungu anasema zujina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Amepambwa mwanadamu katika maumbile yake kuwa na mapenzi ya shahawa. Shahawa ni matamanio. Anapenda nini? Minan nisa, anapenda wanawake. Kwa mwanaume ameumbwa kumpenda nani? Mwanamke. Sawa? Akishapenda mwanamke anapenda awe na watoto. Walbanina walqanatir almuqantara, yanayofuata zaidi ya hapo sasa ni mali ambazo anazitafuta, lakini hizo mali ni lazima ziwe ziko na mahali kwa utulivu. Na ni kweli hata baba yetu Adamu alayhi salam, baada ya kutoka mbinguni, baada ya kufanya yale makosa yaliyofanyika, Walivyokula lile tunda ambalo lilikuwa wameambiwa wasile, ule mti uliotajwa kwamba wasile, wakaula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumana malaika, Adam akashikwa kwa mkono wa kulia, Hawa akashikwa kwa mkono wa kushoto, wakawekwa wakatenganishwa mbalimbali. Amani ya baba yetu Adamu ilikosekana kwa kiwango cha yeze kuweza kumtafuta mkewe. Tasawar, amani ilivyokosekana, ilikuwa msako mkubwa unafanyika kwa baba yetu Adam ni kumtafuta nani? Mwenzake ambaye ni Hawa. Sasa wewe ivute picha aina yoyote utaiona kama ni picha ya Kihindi, mpaka wakija wakikutana hivyo, hizo makamama ambazo zinapigwa hapo sio za kawaida. Kwa nini? Amani imefenyeje? Imepatikana kwa yule ambaye ni lengo awe atakuwa naye. Na ni kweli amani inapatikana iwapo mwanamume amepata mkewe ambaye ni sahihi wa kuwa naye katika maisha. Bali anapotoweka huyo mke ambao uko naye akawa hayuko, ameenda kwao, amani lazima itakosekana. Mmoja katika washairi kuna beti fulani alizizungumza. Hizi beti ilikuwa zinahusu baada ya kuhisi mkewe ameondoka katika nyumba kwa mambo yaliyotokea. Watu walikosana, mke akachukua virago vyake akaenda. Kisha huyu mshairi akazungumza maneno haya akasema, udi ya udi. Nisikieni vizuri, undamwambira baadaye goza sikize gagangu. Udi ya udi fa in taudi ihdarrat ba'da an tajaffa udi. Haya maneno kuna neno moja limekaririwa takriban mara tatu. Msikizeni vizuri. Udi ya udi fa in taudi ihdarrat ba'da an tajaffa udi. Udi ya kwanza inamaanisha rudi, sawa? Alafu kumepatikana harfu nida ambayo ni ya udi, na maana kuna mtu anaitwa udi, na udi mnajua ni nini? Udi ni nini? Ule mtu anajifukiza apate harufu mzuri. Kwa hiyo kamfanisha mkewe na nini? Na udi. Udi ya udi, rudi ewe udi. Sawa? Wacha tupate, tumepata maana mbili za nini? Za udi. Ya kwanza rudi, ya pili ni udi. Kisha akasema fa in taudi, ukirudi, ihdarrat baada an tajaffa udi. Ihdarrat kitakuwa green, kitakuwa kijani baada ya kukauka. Nini? Udi. Hii udi ya mwisho ni nini? Udi ya mwisho ni kijiti. Tunaelewana vizuri? Mmenielewa hapo ama niregelee? Udi ya udi, rudi ewe udi, udi wangu rudi. Fa in taudi, ukisharudi, ihdarrat baada an tajaffa udi, kitakuwa green baada ya kukauka nini? Mwakijua hicho kijiti eh. Kwa hivyo kijiti ili kipate green kiwa kimeshaelezwa vizuri, ni lazima udi ufanyeje? Urudi, kwa sababu ina maana amani ya mtu inafanyeje? Inapatikana. Na haya ndiyo maisha ya ndoa. Raha yake ni awe yule ambaye anaweza kutuliza moyo wako, awe yupo. Lakini hawezi kuwa mwenye kutuliza moyo wako mpaka kuwe kuna mambo maalumu muhimu watu washikamane nayo. Kuna vitu vinaitwa huquq, huquq zawjia, haki za wanandoa. Hii dunia ukisikia mahali kumechafuka, watu wanauana, watu wanadhulumiana, watu wanapigana, ni baada ya wengine katika hao watu kukosa haki. Tunafahamiana vizuri? Baada ya baadhi ya watu kukosa nini? Haki, amani inatoweka. Na ni kutoka dunia ianze. Amani inapotoweka ni kwa sababu ya haki za wengine kukosekana. Kwa hivyo ili amani ipatikane, amani ya kwanza inaanza kwa wawili, ilianza kwa baba yetu Adam na Hawa. Amani ilipopatikana, wakaweza kuleta kizazi ambao kizazi chenyewe ndiyo sisi, kwa sababu wao walijenga amani. Sisi tukaleta mambo mengi, amani tukiitoa kwa sababu ya kudhulumu watu. Kwa hiyo ina maana na sisi iwapo tutamuiga baba yetu Adam na mama yetu Hawa katika kuleta amani na kutimiza zile ambazo ni haki, kila mmoja katika nyumba yake itafanyeje? Itatulia. Hizi haki ni zipi? Katika hukuku zaujia kuna haki zauji ala zauja, haki za mwanaume, haki za mume kwa mkewe. Ina maana hizo haki Huyo mwanaume anafaa azipate kutoka kwa nani? Kwa mkewe. Wa haqi zauja ala zauji, na haki za mke azipate kwa nani? Kwa mumewe. Kwa hiyo ina maana wewe kama mume ukikosa kutekeleza zile ambazo ni haki kwa mkeo, ushaharibu boma, umeharibu amani, umeharibu familia. Na uharibifu huo wa familia utakuwa ni uharibifu wenye kuendelea, kwa sababu hata watoto ambao mmewapata katika nyinyi wawili watakuwa hawana amani. Baadaye wanaanza kubagua wazazi, kwa sababu mara nyingi mtoto anapobakia na mamake kuna fikra nyingi atakazozipewa kwa sababu ya athari ya nini? Ya mapenzi ya wawili. Ama atoroke mtoto aende kwa babake, aanze kukosa imani na nani? Na mzazi wake wa kike ambaye ni mama. Haya yote huwa yamesababishwa ni wawili hawa kunyimana haki. Kwa hiyo hizi haki ni lazima mwanaume awe anazijua, ni lazima mwanamke awe anazijua. Sisi ada zetu kama Wadigo huwa tunaweka makungwi. Makungwi hawafundishi haki, unafahamiana? Wao hufundisha michezo. Michezo namna gani utaweza kumkomoa, kwa hiyo utaweza kumpiku mwenye haki yako ili azidishe ile haki. Tunaelewana vizuri? Wala tusemi kwamba pengine yote ni makosa yako ambayo la basa bi sharia, sawa, hayana shida kisheria, na kama kuna mengine ambayo yako kinyume na sheria yatazungumziwa kwamba ni yapi yapo yamefanyaje, yamedhihirika, kwa sababu mke kujua namna ya kumpetipeti mumewe basi ni sheria hiyo, ni elimu, haina shida. Lakini lau kama hawa ambao wanasimamishwa kama makungwi wanapewa mistari ya haki ambazo anafaa mtekelezee mumewe za kisheria, ingelikuwa hizi ndoa zimefenyeje, zimenyoroka vizuri. Na lau kama wanaume kabla hawajaoa wanapitia madaris na kusoma haki ambazo wanafaa wasimame nazo, ingelikuwa ndoa zimefenyeje, zimesimama katika hali ambayo ni mzuri. Lakini haya ni mambo ambayo yamekosekana katika jamii, ikasababisha familia zetu zinaishi kama zinavyotaka kuishi, si kama anavyotaka nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, kila ambaye anasikia haya maneno unafaa uketi ujiulize hizi haki ni zipi na uzitafute ili uweze kujirekebisha kwa makosa ambayo uko nayo. Kama kuna matatizo katika hiyo familia, ujue ni njia gani ya kuweza kufanyaje kurekebisha. Tawapa mfano. Katika familia ambazo ni bora, huwa zina fikra ya kuweza kukuza mapenzi ya watoto wao. Tunaelewana? Familia zilizokuwa bora huwa zina fikra ya kukuza mapenzi ya watoto wao. Kuna kisa ambacho kinazunguka kwa mitandao, kisa ambacho ni waqi, kisa ambacho ni kizuri tu sana, kina mafunzo ndani yake, kwamba mwanamke na mamake kumuua mwanaume wa yule binti. Sijui mnanielewa vizuri. Yaani mama mkwe na binti yake kumuua nani? Kumuua mume wa binti yake. Hiki kiswa kimewekwa kwa unwani hiyo, lakini ndani yake mafunzo yake tofauti. Ina maana binti alitoka kenda kwa mamake akamwambia, mama, mimi yule mume yale ambayo ananifanyia yote yamensinya, nataka nimuue tu, sitaki lingine lolote, nataka nifanyeje? Nimuue. Akaambiwa, hivi kweli moyo wako unaona hakuna nafasi kabisa ya kumsamehe, iliyobakia ni kumuua tu? Asema sina nafasi ya kumsamehe kulingana na aliyonifanyia mimi, naona afadhali nimuue. Akaambiwa, basi mimi nitakusaidia katika kumuua mumeo, nitakusaidia katika kumuua nani? Mumeo. Tayib. Akamwambia saidie mama. Akamwambia lakini sasa kabla sijakupa sumu ya kwenda kumtilia mumeo, kuna vitu fulani lazima uvizibe, watu wasijue kwamba wewe umemuua nani? Mumeo. Kwa hivyo mwanzo, kuanzia sasa hii badilika kwa mumeo, ili kidogo kusipatikane watu kukushuku kwamba wewe ndio umemuua kwa sababu ulikuwa uko na ugomvi. Wewe sahihi, cheka na yeye, mpikie, mweke maji ya kuoga, mfanyie kila kitu anastahili kufanyaje, kufanyiwa. Alafu nakupa hii dawa, kila kwenye chakula chake wewe mwekee kwenye chakula, atakufa tu. Tunaelewana vizuri? Basi akafanya hivyo yule binti, si yuko tayari kumuua mumewe, akawa sasa amebadilika totally kabisa, yuko vizuri, anajipamba, akitoka mumewe akitoka kazini, akija anakuta mwanamke kweli amejiandaa, tunafahamiana, chakula kimeandaliwa kiko mezani.
Swali, utakula mwanzo ama utakula mwanzo? Sawa, yote yanaendelea vizuri, alhamdulillah. Sasa mume alivyoona mke wangu amebadilika, akazidisha mapenzi kwa nani? Kwa mkewe. Akawa sasa naye akitoka kija na kijizawadi, akija basi mambo yakuwa mazuri, na yeye anamtilia sumu. Mwisho mke akatoka mbio mpaka kwa mamake, ambia mama, nipe dawa ya kwenda kuua ile sumu niliyomtilia mume wangu, sitaki afe tena, basi mimi nampenda. Mimi nishampa sumu, wewe sema unampenda, atakufa huyo. Asema basi mama, fanya namna nyingine. Kaambiwa basi niliyokupa ilikuwa ni unga tu, mimi ilikuwa dawa nakupa, ilikuwa ni hiyo kwenda kumtendea mema na nani? Kumtendea mema mumeo, si kumpa sumu mumeo. Hizo ni familia zenye kheri, lakini familia zetu ndio za kwanza kuvunja nini? Kuvunja ndoa ambazo zinahusiana na watoto. Baba anakuwa wa kwanza, mimi sitaki mkaza mwana yule, mimi sitaki huyu, sitaki. Lakini hiyo misingi simtaki, sio misingi ya kisheria ya dini, ni misingi ya maslahi yake yeye mwenyewe binafsi, ambayo si sawa. Unafahamia na vizuri? Kuna zushwa baadhi ya mambo ambayo hayapo, baadaye unakuta ndoa inafanyaje? Inasambaratika. Ni makosa ndugu zangu katika imani. Nikimaliza, kwa sababu ya kuyazungumza ni mengi, narudi kwenye kadhia ya ndoa ambazo sisi kama Wadigo tunazifanya. Kuna baadhi ya mambo lazima tujaribu kuyarekebisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaamrisha hayo mambo ambayo tunayafanya. Hizi tabia za kuhalana, hebu tupunguze kidogo. Kwa nini tupunguze? Kwa sababu kuna raha kubwa wakati wa kuoa. Huu leo hiyo raha alionayo kana kwamba hamjui yule mke. Tunafahamiana vizuri? Na hiyo raha alionayo kwamba kana kwamba hamjui yule mke ni kwa sababu ya kwamba amani ya moyo wake imepatikana mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao sisi huyafanya wenyewe mambo kuwa mazito. Sheria yetu inasema, unaona kadhi huyu amekuja kuozesha, maneno aliyotamka kwanza akasema kwa niaba ya nani? Ya chief kadhi ambaye ameruhusiwa ni serikali katika kufanya kuozesha. Huyo aliyeruhusiwa ni serikali katika kuozesha bado hawezi kuja kuozesha mpaka kwa idhini ya nani? Ya wali. Ina maana muozeshaji asili ni baba. Kadhi anachukua nafasi ya baba. Tunaelewana vizuri? Lau wewe atakuja kijana na binti yako kakwambia, "Dad is my boyfriend," sawa? Mwambie keti hapa, huyu ni mkeo kuanzia leo, ndoa imeisha. Yaani hapo hakuna kesi, ashaenda, huyo ni mkewe. Kwa maana hiyo ni kwamba haya ambayo huwa tunayafanya kwamba mke ashachukuliwa, amepelekwa nyumbani, akakaa muda kadhaa kadhaa, kisha akija, ehe, sasa katika bado wewe fikra yako ni kwamba kweli utamuozesha, lakini sasa unamwambia nenda ukatafute kitu fulani mwanzo ndio uje nikuozeshe. Mbona hukumwambia mtoto mregeshe? Sijui mwanielewa. Kwa hiyo ikiwa sheria ni kama hiyo, kwa sababu unataka kufuata taratibu zako upate heshima yako kama mzazi na kile ambacho ulikuwa unakihitaji kwa ile familia, sawa ni binti arudi nyumbani ili aende kufanyeje? Kujipanga. Sawa, sikumwachia nenda naye binti ukajipange kisha uje nifanyeje? Sijui mnanielewa, lakini ndugu zangu, huo ndio usawa. Na iwapo utamruhusu aende naye, hiyo inaitwa ni ndoa kisheria hiyo, kwa sababu uliyeruhusu ni baba. Baba kisharuhusu, ndoa imepita. Sijui tunafahamiana Waislamu, kwa sababu haya ni mambo ya sheria. Kwa hiyo tuogope kumwasi Allah kwa sababu ya vitu ambavyo vinahusu ubinafsi wetu, na ili wewe kijana uweze kustarehe kwa hali ambayo ni mzuri, yaani wewe usikie raha wewe na uandikiwe thawabu, wewe uende peponi kwa raha ambayo unaipata. Wewe unasikia raha zaidi, si mfano Mungu wenyewe, eh? Lakini baadaye uenda kusikia tamu, lakini baadaye hapo moyo wako na kwa sababu moto unakufanyaje? Unakusubiri. Ni makosa ndugu zangu katika imani. Kwa hivyo tujihimize, vijana mko hapa, jihimize kabla hujafanya chochote, fuata procedure vile ambayo inahitajika uweze kuoa kwa njia ambazo sheria imefanyeje, imeruhusu. Hii mambo ya kuhalana iondoke, kwa sababu ni mambo ambayo yanaleta ufukara katika ardhi na kuleta ufukara katika mji, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema azina yarithu lfaqr, uzinifu unarithisha ufukara. Tunafahamiana? Uzinifu unarithisha ufukara. Waweza kuona mambo katika nyumba, mambo hayafunguki, unachokifanya hakiwi, wakuta nini? Kwa sababu uko kwenye maasi.
Wewe wakati ambao unahitajika mambo yako yafunguke, fanya istighfar, na uweze kufanya istighfar ikiwa kuna kitu ambacho ni kiovu bado unafanyeje, unakifanya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kumtolea hikaya Nabii Allah Nuh alayhi salam kwamba aliwaambia watu, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, nilisema kuwaambia watu mtakeni msamaha Mola wenu kwa sababu Mola wenu ni mwingi wa kusamehe. Lakini faida ya kusamehe, yursil samaa alaikum midrara, ukishasamehewa dhambi, ukishataka msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu analeta mvua yenye mazao. Yursil samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin, na Allah atawamiminia mali na watoto. Kwa nini? Kwa sababu ya istighfar. Kuna istighfar ikiwa ikifika time ya usiku kijiti kinaenda kulala sehemu ambayo si sahihi? Hakuna. Kwa hivyo ni lazima tujaribu kutaka kurekebisha katika hali kama hizi biidhnillahi alkarim. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'unahu ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. بارك الله لكما وبارك فيكما وجمع بينكما في الخير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله.